Bila shaka wewe ni mmoja kati ya watu ambao umeona video zikisambaa mtandaoni za wafanyabiashara wa soko la Kariakoo wakikimbizana huku na kule, lakini pia jeshi la polisi likionekana kuweza kuweka hali sawa, na kumbe kilichokuwa kinatokea pale ni wafanyabiashara wa soko la Kariakoo, viongozi wakijaribu kuzungumza na ama kuwaondoa wale wafanyabiashara ambao wamekuwa wakaidi ama wakikaidi agizo la serikali la kuondoka katika maeneo ambayo sio rasmi na kwenda katika maeneo rasmi. Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametoa taarifa kuwapongeza viongozi wa machinga kwa zoezi wanalolifanya la kuweza kuwaondoa wafanyabiashara hao ambao wamekuwa waking'ang'ania maeneo hayo. Hebu tujiunge moja kwa moja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla.
Leo Jumanne kumetokea tafrani katika mtaa wa Msimbazi wakati wa viongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam katika jitihada za kuunga mkono serikali ya kuwapanga vizuri wa machinga walifanya wenyewe operesheni ya kuwapanga vizuri na kuwatoa watu ambao wameziba njia za wapita kwa miguu, na kati hili likiwa ni zoezi la kuunga mkono jitihada za serikali katika hali ya kuwapanga wamachinga. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawapongeza sana viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wa machinga kwa kazi nzuri walioifanya siku ya leo, na niwaambie pamoja na changamoto iliyojitokeza baadhi yao wachache kuweza kuwapinga, niwatie moyo ni kwamba wameonyesha ni viongozi wakomavu ambao wanaelewa nia nzuri ya serikali, na nipongeze jeshi la polisi kwa kuwahi kwa haraka kwenda kuwaokoa viongozi wa machinga wakati wanatimiza majukumu yao. Rai yangu kwa wafanyabiashara wote ni kwamba serikali ipo katika utekelezaji wa mpango mzima wa kuwaweka sawa wafanyabiashara wafanya biashara zao, na niseme kwamba mwezi mmoja tuliotoa elimu imetolewa, na jana nimeongeza siku 12 za watu kuweza kuondoka katika maeneo hayo matano yaliyokuwa yametajwa, likiwemo hili ambalo lilikuwa nalitekeleza la kuwaondoa wafanyabiashara katika njia za wapita kwa miguu, kwa sababu ajali zimekuwa nyingi na wale ambao wanapanga mbele ya biashara.